Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Mwanamke aliondoka nyumbani mwezi wa 3. Yani hata ile, yani mimi hata anniversary yangu ya mwaka, ya kutimiza mwaka kwenye ndoa haikufika kwa sababu ilibidi siwe mwezi wa 5 mwaka jana.
Haijafika.
Yeye aliondoka mwezi wa 3 wake.
Yeah. Kwa hiyo miezi kama 9 hivi.
Haina mwaka.
Yani miezi 10 na miezi 10 na mpaka sasa hivi.
Maisha ya ndoa yalikuwaje baada ya kuwa husband and
Alright.
Mimi watu wengi kuna watu wengine wana sauti zao negative sana kuhusu nyimbo yangu, lakini wao hawakujua. Mimi nimekubali mimi kuwa mfano. Mimi ni moja kati ya watu ambao wanakubali kabisa. Moja kati ya vitu ambavyo nilikosea katika maisha yangu ni kufunga ndoa kwa binti ambaye bado sijamjua vizuri.
Mm.
Yaani sitaki hiyo, sitaki kusema uongo kabisa. Na sipindishi, sitaki kupindisha kwa sababu sitaki watu wengine pia watokee.
Haupindishi, yani yo straight up.
Sure.
Kwa hiyo mimi nilifanya hilo kosa. Mimi sikuweza kukaa muda mrefu sana na yule mwanamke.
Ilikuwaje? Mlikutana wapi? Mahusiano yenu yalikaa kwa muda gani?
Mahusiano yetu yalikaa kama mwaka.
Mhm.
Lakini mimi kwangu navyoona mwaka mimi hukunisaidia chochote.
Mm.
Mwaka hukunisaidia mimi kumjua yule mwanamke, kwa sababu katika huo mwaka sikuweza kupata zile nafasi hata za labda kuna wiki fulani, wiki zima unakaa naye tu home nini, mna chill, unamjua vizuri zaidi. Tulikuwa tunakutana zile, si unajua zile za Ijumaa fulani, Jumapili tumeachana, tunakutana design hiyo. Kwa hiyo sikupata nafasi mimi ya kumjua mwanamke wangu. Yaani hilo ni kosa kabisa ambalo mbele hata Mwenyezi Mungu, yani hata nikipiga magoti hivi,
Mm.
Njoo nikwambie.
naomba tu anipe nguvu nyingine.
Kumbuka unazungumzia binti wa watu, ujue na yeye pia usitengeneze mazingira kwamba sijamjua, ningejua, yani kama vile ni kitu cha kuepuka hivi.
No.
Tatizo gani kubwa
Na uweze amini, na uweze amini. Mimi kuna watu wengine wanasema, naona hata articles zinaandikwa andika kwamba wewe unadhani ni sahihi Stamina alichokifanya.
Mm.
Kwani mimi nimefanya nini?
Mm.
Unajua watu hawaelewi. Mimi sijamwazilisha mwanamke. Mimi nimejutia kitu nilichokifanya.
Yeah.
Si kosa. Yaani kujutia kama hapa kuna sehemu ulikosea ukajutia, si kosa kwangu mimi. Mimi sijamwazilisha mwanamke.
Mm.
By the way,
Lakini sio kwamba unakuwa umemtengenezea mazingira ya kuonekana ye mbaya. Kwa mfano kitendo cha kumwambia ametoka na mtu mwingine, sio kwamba umetengeneza kitu ambacho
Tukijump kwenye mada ya mchezaji wa Simba hapo utakuwa unamaanisha hapo.
yes. Mm.
Ule mstari hata watu wote, hata roster mzima walikataa mimi nisiuweke ule mstari kwa sababu ulikuwa uko personal, uko direct sana.
Mm-hmm.
Lakini mimi niliweka na sababu yangu. Na bahati nzuri leo ndo siku ya kwanza nafanya interview hapa, sijafanya interview sehemu yoyote.
Thank you.
Niliweka ule mstari ni kwa sababu ya the way yule nigga alivyokuwa ananiongelea sasa. Unajua mimi sio mtu ambaye nimelopoka tu. Unajua kuna watu wengine wanadhani mimi nimekaa tu, ninatafuta viewers, nimekaa tu nikaandika tu kichwa cha no.
Mm. Mm.
Mimi ninachokifanya nina uhakika nacho.
Mm.
Ooh.
Yaani nina uhakika nacho 100%. Ninavyokuambia 100% sio ya maneno.
Mm.
Mimi nina kila kitu. Yaani hata kama ingekuwa kuna mahakama ya sehemu, mimi ningeshinda kesi.
Mm.
Mimi nina kila kitu, nina screenshot, nina voice note, nina nadi video.
Eh?
Sema Simba wamekuja juu.
Na ningeiweka, na unajua ubaya zaidi, niliweka hivyo kwa sababu gani? Mimi nilisamehe mara kwanza. Kwa sababu unajua problem yule mchezaji yeye ndo kanitangulia. Unajua yule alikuwa ex wake.
Mhm.
Yani story ndo iko hivyo. Alikuwa ni ex wake kabla hata kwangu mimi. Sijui unanielewa.
Mm.
Tetesi tetesi za hapa nasikia. Si unajua bwana ukiwa ndani ya ndoa kuna vitu vingi. Nikasema anyway ishapita hiyo. Mimi sasa hivi ndo nipo, hiyo ishapita.
Mm.
Lakini vilivyokuja kuniuma ni pale baada ya kugundua kwamba sio ex.
Kumbe wanaendelea.
Yaani sio ex tu, kumbe wanaendelea.
Mm.
Sasa mimi nimeoa, yani mbona nimeoa ili weje sasa?
Mm.
Na nilichokuwa kinaniuma zaidi ni kwenye kile kipindi ambacho mimi nagombana sasa na mwanamke wangu. Hicho ndio kichwa kipindi kinaniuma. Kwa sababu kumbe nikigombana, yani kumbe zile mpaka sometimes nikaona kumbe hizi zinatengenezewa hizi. Kwa sababu nikigombana unapokea simu. Oi, bwana vipi? Mbona mwanamke wako yuko hapa?
Eh, eh.
na nani? Huko ni hiyo.
Huyu tumegombana.
Na muhusika mwenyewe
Yani tumegombana huyo. Unapogombana na mwanamke wako alafu akaenda kwa mwanaume mwingine, inauma.
ambaye ni ex wake.
Nyie acheni. Yaani unajua kuna watu wengine wanaiongelea ndoa. Unajua watu wengi ambao nimeona negatives zao ni wale watu ambao either wameingia kwenye ndoa karibuni, kwa hiyo hajawakuta.
Sure.
Na kuna wengine ambao hawaijui ndoa kabisa, kwa hiyo hawajui.
Hawajui.
Wanatoa ushauri kinoma noma.
Amini usiamini, mke mume anauma.
Mm.
Big time.
So.
Yaani ilikuwa inaniuma, ilikuwa inanitafuna. Na sio kitu ambacho eti ukategemea kimetokea jana wala juzi.
Mm.
Ni muda.
Mm.
Yaani ni muda, kwa sababu unaweza kuona range hiyo. Mimi sipo na mwanamke wangu mwezi wa 10 sasa hivi.
Mm.
Lakini hujui kunisikia popote nasema chochote.
Yeah.
Kwa hiyo niliweza kuiweka hapo.
So ndoa yenu yani hivyo matukio yalianza kutokea baada ya muda gani wa ndoa yenu?
Mimi huwezi amini. Mimi ndani ya miezi hata kutimiza mwaka. Kwanza mwanamke asharudi nyumbani kwao kama mara 5 hivi.
Wewe ndo unamwambia nenda nyumbani au?
No. Unajua sheria ya ndoa ilivyo, hata tukifundishwa mwanamke akitoka nyumbani kama kuna tatizo lolote, unajua anatakiwa aende upande wetu. Watanzania wengi hawajui maana send off. Wanaendaga wanakula tu, wanakula ubwabwa, wanakula gambe, hawajui maana ya send off.
Sure.
Hichi kile kitu mimi nilichokuja kukijua. Send off maana yake yule mwanamke hahusiki tena na ile pande yake. Ndio maana ya send off, wamemsend
Unaagwa pale.
They send you off.
off.
Kwa kani msala narudi kwenu.
Yaani kama ni msala anatakiwa arudi either kwa babangu, kwa sababu mimi marehemu mamangu ndo alishafariki, lakini babangu mimi yuko hai. Anatakiwa arudi kwa babangu au kwa kakaangu au kwa dadangu au kwa shangazi yangu, yani kwenye ukoo wetu.
Yaani kwenye ukoo wenu.
Ilinitengenezea mimi mazingira kuonekana mimi mgomvi kila siku. Kwa sababu gani unajua? Nishaenda kumchukua kwao kama 2 times. Akiondoka nyumbani anaenda kwao. Du. Na hiyo ndio ilosababisha, yani kitu kingine ndio maana nakwambia Mr., yani familia yangu na familia yule mwanamke. Tangu ile siku nadhani tumeachana ukumbini. Sidhani kama kuna mtu atasha kumpigia simu mwenzake hata siku moja. Yaani upande ule na upande huu haujawahi kuconnect.
Kwa nini?
Ni basi tu, yani haujawahi kuconnect. Na ulivyoanza ni pale mwanamke siku ya kwanza tulivyogombana akaondoka akaenda nyumbani kwao. Nyumbani kwangu mimi wanawake wakasema kaenda wapi? Kwao. Kwao wamempokea. Mbona hawajatoa taarifa kwetu? Basi mwacheni akae. Wakimaliza wakiona wamechoka watamrudisha.
Wewe.
Kwa sababu sheria inabidi awepo huku. Sasa unajua kuna kipindi kwa ndoa yani pande mbili zinavutana. Mimi nimekaa katikati.
Kifamilia sasa hapo yani, wazazi
Sasa hizo kifamilia mimi nimekaa katikati. Kwa najitahidi ile nilijiba mimi mara mbili. Nishakusana na familia yangu 2 times. Kwa sababu nilijiba mara mbili kwenda kumchukua mwanamke. Alafu baadaye akikupigia simu, umemrudisha. Sasa mbona umemrudisha bila kukaa pamoja tukaongea hivi? Bwana kuanzia leo sisi usitushirikishe.
usitushirikishe.
Si unanielewa? Kwa hiyo ndani ya ndoa ameshaondoka kama 4 times. Yaani kwa hicho kipindi tu ambacho unaona hata mwaka tujatimiza. Kashaondoka 4 times.
Sana sana hasa ni nini mambo za kuondoka kurudi kuondoka? Ni mchezaji wa Simba huyo au kuna washikaji wengine pia?
Sio hiyo. Sio hiyo. Sio hiyo. Issue ndani ya ndoa kuna vitu vingi unajua. Alafu mimi simcholei. Yaani mimi mwenyewe nina mapungufu yangu kibao. Mimi ni binadamu wa kawaida tu. Mimi mwenyewe nina mapungufu yangu kibao tu.
Sure.
Lakini kwenye mapungufu natakiwa tukae kwenye meza moja.
Mzungumze.
Tuzungumze. Tatizo mimi nilokuwa naliona ni moja. Asimsemi vibaya, lakini hichi kitu hata huko anakoenda pengine inabidi kiachwe. Mimi ilikuwa ni mwanamke wangu kwenye 0, yeye anasema 100. Yaani namaanisha kwa sababu alikuwa ananipa lawama mimi nampiga, yani nampiga, nampiga. Sasa mimi nikawa nashangaa. Alikuwa anasema mimi nampiga, nampiga. Yaani nampiga ile nampiga, unajua ile kumpiga nusu kumuua. Mimi nilichokuwa nakishangaa ni kitu kimoja. Mimi kipindi chote ambacho naishi na mwanamke wangu nilikuwa namsomesha mtoto wa dadangu. Alikuwa anasoma VETA. Unampigaje? Mbona ndani kuna watu wengine na waoni mimi nikimpiga? Ni tatizo lake, yani yeye ana, yani hata ukimpiga sinki, kuna ile unajua kuna mwanamke anakudisrespect, mimi mume wake. Unaambia mbwe tulia, unampiga hata kibao, inaruhusiwa. Nimemsikia hata mwanasheria mlimoji Jumatatu kama sikosei, alisema yani hata sisi tunafundishwa, unajua kuna kipigo cha kumnyanyasa mwanamke.
Yes. Mkuba.
Na kuna ile mwanamke wangu mimi na amendisrespect, nimempiga kibao. Lakini yeye hiyo, yani hiyo ni kesho asubuhi amechukua begi. Yaani hiyo asubuhi ni amechukua begi.
Kwa sababu hajazoea kuguswa. Ni malezi pia inategemea ya kwao, yes.
Lakini hayo ni malezi. Kitu kingine nilichokigundua, yule ni mtoto wa mwisho kwenye familia yao. Afu amelelewa sana, yani mamake anampenda sana. Kwa ana malezi fulani hivi ambayo si mabaya, mapungufu yapo. Hata kama ana mapungufu yake personal na mimi nangu personal, inabidi tuvumiliane. Lakini kile kitu kila yani kidogo nyumbani, kidogo nyumbani.
Wakati mnaingia kwenye ndoa, mlikuwa mko tayari kweli, labda wewe ama yeye, au kuna kitu kiliwa force muingie kwenye ndoa?
Mimi no. Mimi kiukweli nisingeza, hamna binadamu wa namna hiyo. Huwezi kumuoa mwanamke usiyempenda. Huwezi, yani ufanye effort zote hizo muoe mwanamke ambaye
Labda kuna
Sawa, kuna mambo
usimpende.
advantage, labda kuna mitonyo, si
mengi.
No, hamna.
unajua.
No, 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 no. Tena haihusiki na hivyo.
Alright. So mtu akitafsiri kwamba labda wewe ndo ulikuwa huko kwenye 100%, labda yeye yuko kwenye 70%, hazikuwa zinasema.
Mimi sipo, mami hapo nakusaisha. Mimi sipo kwenye 100%. Mimi mwenyewe nina mapungufu yangu mengi tu.
Sure.
Yani tena unaweza kukuta mimi ndo nipo 50%, yeye yupo 90. Si unanielewa?
Yeah, yes, yeah.
Lakini mimi kitu ambacho sikukipenda. Kuna siku nilikuwa nasafiri naenda Ifakara kwenye show nakumbuka. Tulikuwa tumegombana. Aliondoka nyumbani kwao kama wiki 3 hivi. Nikahangaika, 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 akarudi nyumbani. Kurudi akaniambia, bwana, mimi nimefikia, nimefikiria, mimi nadhani tunahitaji tupumzike kidogo na swala la ndoa. Tupiane distance yani.
Tupumzike, mimi nikifanya mambo yangu kidogo na wewe ufanye mambo yako kidogo.
Wakati huo anakwambia ile kesi ya yule jamaa wa Simba ilikuwepo.
Ananiambia hayo mambo yapo kila siku. Umeona, wakati ananiambia nikamuuliza sasa unataka mapumziko?
Say.
Hii ndoa imekuwa mpira.
Wewe.
Yaani kwamba kuna muda mwingine tu tukapumzika, tukarudi, yani kama vita, kama kuna tatizo lolote.
Kama vita vile.
Kizungu watu wanapeanaga space kidogo. I need my space.
Kama kuna tatizo lolote tulisolve.
Kizungu, Kiswahili.
Kama tunashindwa kulisolve, it's either useme kwamba bwana mimi ndoa sitaki tena, kuliko kuniambia kwamba unahitaji
Tena.
Space.
mapumziko. Kwa sababu kipindi wewe unataka mapumziko, mimi nafanya nini? Kwa hiyo nilichokifanya sasa, mimi nikamwambia basi naomba usubiri. Mimi naondoka naenda kwenye show.
Yeah.
Tulia. Nikirudi, kwa sababu sasa hivi hapa nipo on hali. Kwa sababu ndo yani wakati huo mimi naweka nguo kwenye begi. Kwa hiyo nikamwambia mimi nikirudi nataka tukae chini tuongee kwa kina, tutapata mwafaka. Huu unaoleta wewe huu haraka haraka sana. Kweli yani haya poa. Yani ile haya poa. Mimi nikamwaga, nikachukua begi langu huyo nimeondoka. Nimeenda kwenye show, nakumbuka kama Ijumaa. Jumanne narudi. Nyumba, yani nyumba ina vitu vyangu tu.
Yaani kama umehamia yani.
Yani kama mimi ndo nimehamia, yani kama sikuhamia na mtu. Kachukua kila kilichokuwa chake.
At least kachukua vya kwake tu.
Yani kila kilichokuwa chake kachukua, yani album sijui za harusi, sijui picha, yani kachukua kila kitu. Mimi nimerudi nyumba plain, unajua nyumbani kwako ukiona kuna vitu hamna una naingia chumbani naona hamna kitu, hamna kitu. Nilichoka. Napiga simu zake zilikuwa niko blocked tayari.
Chezea tofali kajenge huko.
Kwa mimi cha kwanza nikampigia mshenga. Nikamwambia mshenga, kuna A, B, C na D. Mwanamke wangu hapa hayupo. Naomba nikufikishie wewe taarifa. Alikoenda sipajui, nisaidie wewe. Akaniambia sawa, naomba hii taarifa wape na wazazi wako. Kwa hiyo nikapiga kwa upande wetu, nikapiga masista brother dingi, nikampigia kwamba bwana mzee hivi na hivi na hivi. Akaniambia kaondoka. Kaondokaje? Yaani ile ya kuondoka kama anavyoondokaga mzee sikazoea. Au kaondoka, nikamwambia kachukua kila kitu chake. Mzee akaniambia sasa unapata pressure ya nini wewe? Hebu kaa hapo, kunywa soda, tulia, wewe relax. Kaondoka. Kwani umemfukuza? Sijamfukuza. Akaniambia basi tulia. Mshenga akapiga simu. Kupiga simu mwanamke yupo kwa shangazi yake. Simu ikarudi huku, mzee akamind sana. Mzee wangu mimi alimind sana.
Maana shangazi ndo alitakiwa apige simu.
Akaniambia hii ni mara tano wao wanani disrespect mimi. Mimi nina maana gani ya kuwa babako sasa? Mwanamke anatoka nyumbani kwako anatakiwa aje nyumbani kwetu. Kila siku hizi mara tukamfuate, mara tuweke vikao. Afu maisha sasa hivi unaona yalivyochanganyika. Maisha yamechanganya, watu wana mambo yao kibao. Kuwaweka pamoja tupate kikao no. Kwa hiyo tangu siku hiyo, huwezi amini, tangu siku hiyo mimi hiyo ndio ilikuwa siku ya mwisho.
Hamjaonana tena wala kuwasiliana.
Sikuwahi kumuona tena.
Umeona?
Kuwasiliana nilikuwa nawasiliana.
Kumbe ligi ni ndogo tu mdogo wangu.
Sijui unanielewa? Ngoja.
Umeimba kama tukajua kuna issue gani kubwa.
Ngoja kwanza.
Sasa Adamu mpaka mke
Hiyo ni issue.
Ngoja.
kuondoka nyumbani
Kwa hiyo
Hiyo ni issue.
kuchukua
sasa unajua mimi issue
Lack of communication.
kuna kitu nyuma.
Communication tu hapo.
tukapanga, wakaendaga kama unakumbuka waliendaga Mbeya sijui na mke wa Roma nini zile matashtiti hapa na pale, akarudi nyumbani kwao.
Nakumbuka.
Alirudi nyumbani kwao, mimi nikafanya effort tutoka kwenye show na kina Roma Mbeya. Alafu tulikuwa tuna drive course tunapita Morogoro. Kwa nikampigia mama yake, nikamwambia basi jamani, mimi muda mwingi umefika kwa sababu ilikuwa tayari mwezi wa 5 kashaondoka nyumbani.
Bwana we.
Mbona miezi mingi imepita, huyu mwanamke hayuko nyumbani kwangu afu nyinyi mmekaa naye tu. Yaani kwa upande wangu mimi, unabidi uje huku, tukaweka, kwa nini nije huko? Sheria sio huyo aje huko, nyinyi ndio mnafanya makosa kumpokea. Kama kuna tatizo lolote lisovike nyumbani, na mzee hataki kuja huko.
Bwana we.
Hapo ilikuwa kwa hiyo ni vita ya wazazi sasa.
Ni vita ya wazazi sasa hivi.
Vita ya wazazi.
Tulienda na Roma tukampigia simu tukamwambia tumkute pale kwa mamake tusolve nini, tumeenda njiani tumemchukulia mamake matunda nini na nini, tunategemea tutamkuta. Ha? Tumefika pale tukamwambia huyu mchana kasepa.
Kwa hiyo hiyo pia ikawa disrespect nyingine hiyo.
Nikaona sasa mbona tunashindwa kukaa kwenye room moja?
Mnachengana.
Mimi nikasema it's okay. Kama maisha yamekuwa hivi, acha maisha mengine yaendelee. Na mzee akaniambia ushapambana sana. Hebu relax, endeleza maisha mengine kwa sababu kuna vitu unajua utachukulia poa dozen. Mia akina Roma hawajawapa tu siri nyingi. Mimi kuna kipindi yani nilikata tamaa ya kila kitu. Kwanza yani haya mambo yalikuja kama na mkosi hivi. Yaani hicho ndio kipindi kile unasikia mimi niko Mabatini, nimekuwa polisi. Yaani kuna kesi zilikuja kama 5. Kipindi nina stress zangu hivyo, nilikuwa na majanga kama mengine 5. Kwa hiyo nilikuwa stressed yani kuliko maelezo. Nilikuwa nimekuwa kwenye kipindi kibaya kibaya kibaya. Kazi zilikuwa ziendi, siwezi kuandika hata mstari mmoja. Mimi nilikuwa najifungia tu ghetto. Ilikuwa inaniuma sana kwa sababu naona kabisa mimi hata kama ninakosea. Sasa nikaanza kulicall. Mimi sinakosea, lakini hebu nione. Mbona mimi ndo nakosewa sana? Yaani mimi nakosewa sana lakini mbona mimi nimechill tu?
Na mimi hakuna interview yote niliyowahi kwenda na kumdisrespect mwanamke wangu. Lakini mimi hata nikichukua simu yangu hapa nikaonyesha disrespect zake anazozifanya huko ni kubwa, hadi kuna vitu vingine vya ndani ananitangazia.
Hebu tuone. Tuone baadhi ya messages.
Mambo ni mengi hapa. Nimetumiwa moja ya message kutoka kwa producer.
Bana.
Anasema kwamba inasemekana mkeo aliondoka kwa sababu
Huwezi kusoma kaka, nisome.
Vipi pazito nikusaidie?
kaka, sikia, okay.
Nisome kaka.
Ngoja usisome kwanza. Are you okay? Asome hizo vitu.
Ni
Unajua kwa sababu gani nakwambia hivyo? Yaani kuna vitu vingine mimi hata nikakwambia kitu gani hicho kada, au naweza
No.
Hebu sema nitaka kusemaje.
nikakuorozeshea. Kwa sababu moja ya concern zake ambazo anawaambia marafiki zake, cha kwanza hiyo ya kumpiga, hiyo ipo, anasema ananipiga.
Yeah.
Kitu kingine ananinyanyasa, ni wanawake ndio wako hivyo. Ananinyanyasa.
Show ulikuwa unasimamia show.
Kitu kingine hiyo
Show unaisimamia.
Ndio hiyo sasa message.
anasema, unajua anasemaje? Kwa nawaambieni kweli, mimi siwafichi, mimi sitakuwa muongo.
Jamani.
Alikuwa anasema bwana mimi alikuwa nilizishi. Sasa mimi nilikuwa najiuliza kitu kimoja.
Mazito haya jamani.
Yeah.
Oh, do.
Mimi sina haja kuwaficha.
Bana.
Sasa mimi nilichokuwa najiuliza dozen, huyu mwanamke ambaye simlizishi ndani ya ndoa alikubalije mimi, alikubalije kuolewa na mtu ambaye amlizishi?
Kwa sababu mlikaa mwaka before hamjaingia kwenye ndoa.
Yani anakubalije?
Au mlikuwa mja nani?
Lakini mimi nina points zangu.
Wewe umeuziwa mbuzi kwenye gunia
Lakini kweli.
No.
Ya, kwa hiyo ndani ya mwaka mmoja ule mlitest mzigo.
ulitesti mzigo?
Jamani, jamani. Da.
Nisikilize.
Haise.
Kitu kingine alikuwa anasema, nakumbuka kama vitu vimeamua kwa hivi hivyo hivi. Alikuwa anasema simpi time, nilikuwa simpi time kitandani. Yaani mimi niko busy kwamba sina time. Lakini sasa mimi
Kaka, kuna time kitandani kaka.
Kaka time utaipeleka wapi kwingine?
Hiyo ndio dhumuni ya ndoa kaka.
ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi nina sababu zangu.
Mami usiangalie chini na yeye.
Mimi nina sababu zangu.
Sure.
Mazito haya ujue.
Sababu zangu mimi ninazo. Mimi nilifikia kipindi kweli nilikuwa sitaki kushare naye kitanda. Lakini kwa sababu gani? Alikuwa unanidanganyaje? Yaani mimi nashaje kitanda na wewe? Hadi najua hadi ulikotoka na umetoka kufanya nini.
Aya.
Nashaje kitanda na wewe? Kwa kuna sometimes mimi, yani mimi ngoja nikwambie kitu
Wewe una uhakika gani alipotoka ni huko?
Sasa kwambia na vidhibiti.
kimoja. Mimi yani mimi ngoja nikwambie kitu kimoja.
Adamu acha kuzungusha.
Kitu ambacho nimeapa ni kitu kimoja. Yule mchezaji najua kabisa, na ndo nakwambia yule mchezaji
Ni nani?
Kitajiwe leo.
nikimwanika, yani ni kesi nimemwanika. Yani namuonea huruma karia yake cha kwanza. Mimi sijali mimi hata kama vimeniharibia kiasi gani. Namuonea huruma karia yake na ataweka wapi sura yake. Kwa sababu pia atawaambia nini watu na kila mtaa anaopita.
Ataambia nini watu?
Mimi Dozen sio mtu ambaye nimekulupuka, yani kwamba jitu fulani limekulupuka tu limeenda kufanya hivi. No. Alafu sasa mbaya zaidi mchezaji mwenzie wa timu hiyo hiyo.
Ndio kakusanua.
Yani ndo wa kwanza kunipigia. Alafu ni mwanangu sana.
Usifanye Simba tukawa ni wambea hivyo.
Yeye ndo wa kwanza.
Nachozungumza ni kwamba hapo wakumblame hapo ni mdada mwenyewe.
Si ndo timu lako.
Kwani yeye dada ajui kwamba anatakiwa ajiheshimu kiasi gani? Wewe umeletewa, unaletewa kila siku unaona, alafu story ndio hizo bana, kaka apigi bana, unajua na kiu changu, unaona una kiu ma.
Ai, sikiliza Isero, Ero sikiliza.
Sasa tafanyaje eti?
Sasa kuna mambo mengi.
James Tupatupa anamjua huyo mchezaji.
Acha
Na
Wow.
noma.
amezungumza naye hapa. Unataka kumsikia?
Nyinyi tu.
Labda ni somebody wrong.
Ambayo watu wanamwashumu.
Kumbe wanashu.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.